Naam, hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na leo hii kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hapo, tuko ndani ya bandari ya Dar es Salaam na tuko katika moja ya kumbi ambazo zinapatikana ndani ya bandari hii ambapo shirika la Reli Tanzania TRC linaendesha semina ya watumishi wake kwa watumishi wake kuhusiana na maadili ya utumishi wa umma. Watumishi wa shirika la Reli Tanzania TRC kutoka vitengo na idara mbalimbali wanapigwa msasa juu ya namna gani mtumishi wa umma anapaswa kuwa katika utendaji kazi wake. Mafunzo haya kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hapo yalipata kufunguliwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli, ambaye yeye ni mkurugenzi wa idara ya rasilimali watu na utawala. Na mara baada ya kushuhudia mafunzo yakifanyika hapa, baadaye tulipata nafasi ya kuzungumza naye yeye mwenyewe kaimu mkurugenzi mkuu na kueleza lengo hasa la semina hii.
Kwanza, lengo la kufanya mafunzo haya ni kuendelea kukumbushana na wafanyakazi kuhusu taratibu za utumishi wa umma. Kama unavyofahamu, shirika letu sasa liko kwenye mabadiliko makubwa, ukizingatia uwekezaji uliowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mradi wa SGR. Ni pesa nyingi ambazo zimetumika kama kodi ya Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata usafiri wa uhakika, sio tu wa abiria lakini pia wa mizigo. Sasa uwekezaji huo hauwezi kwenda bila kuwa na wafanyakazi wenye maadili, wenye weredi wa kuweza kufanya kazi na kuhakikisha kwamba kile kilichowekezwa na serikali basi kinakwenda kuleta tija kwa Watanzania. Lakini ni mafunzo ambayo wafanyakazi wameyafurahia, na utasikia hata katika kundi hili wameona kwamba wamejifunza vitu vipya ambavyo vingine walikuwa hawajawahi kujifunza. Kwa hiyo wamejifunza kitu kikubwa sana, mwitikio ni mkubwa, hakuna mtu ambaye anataka kumiss. Kwa hiyo hata akinyanyuka kusikiliza simu au akinyanyuka ameitwa, anasikitika kwamba nitakosa haya mafunzo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na hata sasa hivi kuna idara nyingine wananiuliza kwamba sisi tunakwenda lini, mkurugenzi mkuu, naomba utuambie sisi ni lini. Tunawaambia kwamba tunaendelea kuschedule na ni mafunzo ambayo tutayatoa kwa wafanyakazi wote ili wote tuende kwa pamoja katika mabadiliko hayo ambayo serikali inayotaka.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tunaendelea na taarifa hii na kama ambavyo umemsikia hapo kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, pamoja na mambo mengine ameeleza namna ambavyo mafunzo haya yamepokelewa na wafanyakazi na namna ambavyo anawabadilisha hivi sasa. Sasa itakuwa ni vyema tukiwasikiliza pia wafanyakazi wenyewe namna gani wanazungumzia hiki ambacho wanafundishwa hapa, namna gani kinakwenda kuwajenga na nini kinabadilika katika utendaji kazi wao na mienendo yao.
Yawezekana kabisa tumefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvielewi na sasa tumevielewa. Sisi ambao yawezekana tumebakiza miaka michache au muda mfupi kutoka, tumejifunza mengi ambayo pia yatatusaidia kuelewesha wengine huko tunakokwenda. Na hao wengine ambao mnabaki makazini, kwa kweli ni kwamba haya tuliyojifunza yatatufanya tufanye kazi kwa ufanisi na kuleta maendeleo kwa shirika letu.
Kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata, kwanza tumepata kufahamu kwanza maadili maeneo ya kwenye kwa wafanyakazi wa umma, ambapo inamwezesha mfanyakazi kuweza kufanya kazi yake kwa uadilifu na pia kuongeza ufanisi katika utendaji. Pia tumejifunza kujua ile kazi kuu za shirika, kujua nini dira ya shirika, sawa, namna gani idara na majukumu yake, na pia kila mfanyakazi ana wajibu gani wa kuwajibika kutekeleza shughuli zake, huku akizingatia maadili katika utendaji wake kwa mfanyakazi wa umma.
Tumekuwa na mafunzo ya siku 2 ya utumishi wa umma, namna ya kutunza nyaraka za serikali, Kujua kwamba nyaraka hizi ni za siri, hazitakiwi kutoka nje ya shirika. Tumejifunza pia kuhusu swala la rushwa, kutambua kwamba wewe kama mfanyakazi wa umma hutakiwi kuchukua rushwa wala kujihusisha na vitendo vyovyote vya rushwa. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, pia tumefahamu haki zetu kama wafanyakazi. Tumekumbushwa pia vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kinyume na taratibu za shirika. Sisi kama wafanyakazi tunaona ni jambo zuri na tutaweza kutumia mafunzo haya kwenda kuboresha utendaji kazi wetu na kuweza kuongeza ufanisi katika shirika kwa ujumla na kupeperusha bendera ya TRC.
Sikuwahi kupitishwa kwenye sheria kama hiyo, na sikuwahi kujua kwamba unaweza ukawa unaongea kumbe unaongea kitu ambacho sicho. Na kwa kipindi chote hicho sikuwahi kuhudhuria mafunzo kama hayo. Kwa hiyo nimefurahi kwamba hata unaona umri wangu, hata nitakapokuwa naongea na vijana nawaambia, jamani, kuna kitu kama hiki na hiki na hiki, unaweza ukajishtukia unafanya, unaongea kawaida, kumbe unavunja sheria, inaweza kukuletea madhara huko mbeleni katika utumishi wako. Kingine nilichofurahia ni kwamba angalau tumeelewa, watu wameelewa kitu gani cha kufanya, na naomba kwamba kama inawezekana mafunzo ya namna hii yawe yanatolewa mara kwa mara, kuwakumbusha watu wajue wajibu wao na sheria inawataka nini kuhusu utumishi wa serikali.
Na imani kwamba kama nilivyosema, haya yatakwenda kuleta mabadiliko kwetu na chachu ya kufanya kazi. Na niseme kwamba nimefunga rasmi mafunzo haya, niwatakie mchana mwema. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hii kuhusu semina ya maadili ya utumishi wa umma ambayo inafanyika kwa wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania TRC. Itakuwa ikiendelea kufanyika hivyo ndani ya kuta hizi na itafanyika kutoka idara moja mpaka nyingine. Lengo hasa ni kuhakikisha ya kwamba kile ambacho kimekusudiwa katika majukumu ya msingi ya shirika la Reli Tanzania TRC basi kinakwenda kufikiwa kwa maendeleo na ustawi wa Watanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa bandari ya Dar es Salaam. Asante na kwaheri kwa sasa.